Yote amepewa ya shamba.
Tuliplan hiyo kitu tuuze, ndio sasa hata mimi nipate yangu, Mike pia apate yake.
Oh.
Hadi wewe Mike ulikuwa kwa hii Pia wewe Mike ulikuwa umepanga mninyang'anye shamba.
So mlikuwa mmeplan? Okay, hii last time yenye ulienda mlikuwa mmeagree na Mike?
Hey, Mike.
Hii ya kwa last.
Hii yenye ulitumwa uende, mlikuwa mmeagree na Mike?
Last ilikuwa tuongee na Mike na hakukuja.
Hujatosheka na kunyang'anya.
Oh, hakukuja?
Hakukuja. Sasa mnitafutie ka kitu mimi pia nibaki nayo, alafu nyinyi pia mchukue nini?
Na sasa badala ya kukwamilila title deed
That's all.
Sawa basi.
useme unataka kitu hey, Jay.
Odo.
Odo, sikiza daktari na Hello, hello guys, welcome to JM Show.
Odo, Odo.
So guys, daktari venye alikuwa amesema ODUU alifika na tumejaribu kujadiliana na ni kama ODUU anasema hapa aongezewe siku 2. So na hatujui haswa ni nini inaendelea, na unajua daktari ndiye alikuwa amesema itu hapa hivi. So guys, before you continue, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share. So daktari, yeah, ODUU alikuja na I think Mike anaweza kuambia ni nini haswa ili happen, yeah, between venye tu ulikuwa umesema maybe akuje atuambie mahali amefikia.
Okay, ni sawa. Nitasikiza kutoka kwa upande wa Mike.
Mike.
Yes.
Yeah, unaweza ambia daktari ni nini iliendelea?
Okay, wakati tulikuwa na ODUU, sisi tulikuwa tunataka tupewe title, lakini ODUU wakati alikuja alisema kuna rafiki yake ambayo ni bibi yake alimpatia, na siku ya kumuitisha akakosana na huyo bibi. But ODUU naye alisema title iko, yule mali bibi ameweka ndio ODUU ajui. So ndiye akasema tumpatie siku 2 aenda akuje nayo. Ndio.
Ni kweli venye ODUU, nani Michael anasema?
Ni ukweli but sasa hizo siku 2 ndio hatuna.
Okay, ODUU.
Yes.
Unajua sasa daktari yako hapa.
Daktari nimemwona amekuja.
So daktari, wewe unajua wewe ndio utasema ukweli kama ODUU anaongea ukweli ama ni uongo.
Sasa unajua mimi nilikuwa nishapeana maagizo na maagizo hiyo mambo yalitoka kwa kinywa changu na nakumbuka vizuri sana nilikuwa nimeambia ODUU mwenyewe akakubali kwamba anajua ambapo hiyo title deed ya ile shamba iko na alikuwa ametuahidi kuwa iko sehemu ambayo ni safe. Sasa nilikuwa natarajia kwamba akija hapa anarejeshea mwenyewe title deed. Kumbe amekuja kuwapa hadithi nyingine kwamba tena apewe siku zingine mbili. Lakini sasa si unaona kijana yangu hiyo itakuwa ni mzaha. Na hivyo si vyema. Ingekuwa tu vizuri kama angetuambia ukweli hiyo title deed ambapo mahali ambapo ipo na atuambie kama ataleta. Lakini kutuambia kwamba hiyo title deed iko ataleta baada ya siku 2, sijui ati mwanamke wake ndio walikosana, sijui akachukua hiyo title deed, hiyo ni uongo.
Ni uongo.
Hiyo ni uongo kabisa.
ODUU chenye ulikuwa unasema ni ukweli.
Bwana Jay, kenye nilikuwa nimesema ni ukweli, na hata kabla daktari akuje nilikuwa daktari nishaongea na hawa hata nishawaomba wanipatie tu siku 2, sababu kenye nasema ni ukweli, na siku 2 tu hiyo kitu naweza iletea.
Lakini unajua kuna ukweli mwingine mtu anaweza sema mpaka anaomba anapiga magoti anasema aki msifanye hivi, lakini moyoni anajua tu wenyewe anadanganya. Sasa ODUU angewaambia tu ukweli kuliko ajifanye anawaambia kwamba title deed hajui pahali iko but yeye mwenyewe anajua kweli ameiacha nyumbani.
So hiyo title iko.
Yaani wewe unatupigisha hapa PE na umeacha title deed home ukituambia venye bibi yako sijui amefanya. Wewe unadhani tuko na time ya kuwaste? Do you think we don't have any other thing to do with our time? Huh?
Mike, nani ODUU, mbona usimalize hii story?
Ndio sir. Je, sijasema iko home.
Unajua
Iko home. Ni vile tu ule madamu ndio ni kama ameificha.
Daktari.
Ndio sababu nilisema tu nipewe siku 2.
sasa
Sijasema hata imetoka home, iko home. Ni vile tu ule madamu vile tumekosana, yeye ndiye hajanipea. Otherwise ndio sababu niliomba siku 2 niende nikaongee naye nirudi chini. Nimekubali hata kunyenyekea mbele yake, anipatie nilete. Iko home, si ati hakuna.
Oh, so daktari.
Iko home.
ODUU, tunajua tu ukweli kuwa ulikuwa ushapata mnunuzi wa ile shamba Lakini unajua sasa alikuwa amekuahidi kuwa baada ya siku 2 zijazo atakuwa amekupa kiwango fulani ya pesa. Ndio maana unakataa kupeana
Ah, so ndio maana unatuambia tungoje
Yaani shamba
hiyo title deed.
siku 2.
yetu ulikuwa uuze.
Shamba yako na nani wewe?
Odu, yaani ulikuwa uuze shamba maana uniambii.
Hapana, sio hivyo.
Ha?
Sasa hata ukikataa
Sio hivyo.
Acha niulize, kwani nyinyi mnadhani wewe unadhani ndio maana umeshindia tu hapa siku 2.
Sio hivyo, sio hivyo.
Hata nikijaribu kumwambia hapana, acha nikupatie 24 hours, akoleka hapana 2 days.
2 days.
So you're here ukiendelea kutupapasa, ukitupima akili, ukingojea pesa. Wewe unataka hey Jay.
Odu yenyewe a friend indeed is a friend.
Mike, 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 hiyo nini siwezi uza.
Ah, hapana.
sasa kwa vile
Nitauza na haina jina yangu. Haina jina yangu.
Eh, si uko na title deed unaweza uza hata kaina jina kwa utadanganya ni inheritance.
Daktari yako hapa.
So Odu, unataka kutuzungusha siku 2 ndio huyo mwenye ananunua
Ah.
Hapana.
umpee tu title deed mkuje kupambana na yeye tena baadaye.
Hapana, sio kuwazunguza. Kama kuwazunguza singekuja hapa. Jamani, singekuja hapa.
Lakini si ni daktari.
Daktari vile tulisema ni leo, leo ndio hii nimekuja. Nimeomba tu siku 2 tu.
umekuja mikono mitupu na tulikuwa tumeelewana kuwa ukija utaleta hiyo title deed.
Exactly. Ah? Exactly.
Lakini sasa kwa vile mimi nishachukua usukani, hata ufanye aje hiyo shamba haiwezi uzwa.
I use exactly asante.
Mimi nishaweka kikomo na hata huyo mnunuzi angekuja tena, angefika tu mahali aende hivyo.
Hatukuwa na hiyo plan.
Alikuwa amekuahidi lakini angefika tu mahali apotee. Sasa kitu ndio ufanye jambo la busara, ungekuja tu na hiyo title deed angalau muelewane na mwenyewe. Hata najua ungerudisha kwa roho nzuri, mngeelewana mwenyewe hata aone cha kukusaidia. Lakini sasa kwa vile
Eh.
Sasa daktari, mimi naomba hivi, naomba hivi kwa mara tu ya mwisho basi.
umeleta ukorofi ndani ya hii mambo, hakuna kitu utapata, utaenda hasara bure, utatoka bila.
Naomba tu kwa mara ya mwisho kama unaweza nisikia. Sababu ule mama leo amekasirika. Basi nipatie siku moja tu.
Daktari, mimi kile naona na ODUU, wewe ODUU tumeongea naye mara mingi.
Nipatie tu siku moja.
Na anatupeleka tu hivi hivi kama watoto. Sasa mimi ndio nikuwe sure ya kwamba anaileta. Wacha tumpatie apewe punishment na daktari. Ndio sasa tukue sure ya kwamba yenyewe ataileta.
Nimeomba siku moja tu.
Because ODUU si mtu mwingine mwenye unaweza
Eh, deal na daktari.
Celestine, nimeomba siku moja.
sema ya kwamba nipatie siku ngapi ngapi ngapi.
Just one day. Just one day, one day.
Anatubeba kama watoto. Hapo mimi
One day.
Time nilikuwa nataka kumpatia those 24 hours, he wasn't interested.
siwezi kubali.
One day.
Mbona saizi afika ameona daktari ndo anakubali my one day? I take back my words.
Just one.
I'm not even giving you a half a minute.
Just one day. Selendi, hata wewe mwenyewe ulisema ni siku moja 24 hours.
Ulikataa.
Nimeomba hiyo siku moja tu.
Nilikwambia hiyo 24 hours ukakataa.
No, kwanza hata Celeste na umjui. Kwanza hata wewe mwenyewe umjui.
Sawa.
Inafaa kwanza tunaongea mimi huyo Celeste na umjui.
Sawa Mike, mnipatie one day.
Hakuna.
Siku moja, siku moja tu kindly.
Anatubeba tu kama watoto bwana na.
Nimeomba, nimeomba tu.
Lakini unajua ODUU umetudanganya.
Mara mingi kama mtoto bwana.
Nyinyi watu wawili nyinyi.
ODUU kitu yenye. ODUU.
Sisi na nani ama ni yeye?
Mnacheza tu na akili yangu. Mnadhani I don't have better things to do with my time.
Hapana.
Najua kile kitu ambacho naona kwa ODUU, anaona ni kama sasa anatokwa, hakuna kitu anabaki nacho.
Hapana, ni Mike.
Kila kitu inaondoka, inapitia kwa mikono yake, yote inachukuliwa. Sasa alikuwa anataka akiuza hiyo shamba apotee,
Ah?
lakini sasa hiyo mambo ikagunduliwa mapema, ndio maana hata leo wamekuwa na huyo mtu, ndio maana nimesema aje hapa awaambie haswa analeta title deed ama tena anakuja kuleta maziara.
Na nani?
So daktari wamekuwa na huyu mnunuzi leo.
Ah.
Wamekuwa na huyo mtu leo.
Na unakuja kutupima hapa ati.
Yaani unatoka unasikianga kikulacho kingoni mwako. Ametoka kuuma huko amekuja kupuliza hapa.
Daktari
Apulize hapa aende ume huko.
daktari amesema ukweli, tulikuwa na yeye lakini si ati ameniletea pesa. Ya nilimuita tu, nilimuita tu nimwambie haiwezekani.
Amekuja kuambia venye ana pesa.
Nilimuita tu nimwambie haitawezekana. Hiyo kitu inatakikana.
Huyu bado anakataa na daktari anaendelea kutuambia.
Nilimwambia tu haiwezekani.
Usinipatie dakika moja tu ni deal na ODUU because mtu anatubeba watoto.
Mike, Mike.
Sasa unajua daktari yako hapa na unajua daktari ana deal na watu waongo, si unaona?
Ni kwa heshima tu ya daktari nimetulia.
We.
So yeye ndiye anajua dawa yao.
Siwezi kataa kitu daktari, si hata nimekubali kwa kuwa tulikuwa na yeye asubuhi, lakini si ati alete pesa.
Na
Ilikuwa tu nimwambie haiwezekani.
mbona sasa okay, ulikuwa umepewa siku 2 na mbona sasa hujakuja na
Sababu sasa
Eh.
hiyo stakabadhi ya wenyewe?
Wapi? Unaona unatuna kama watoto hapa na.
Unataka kufanyia biashara ya karatasi ambayo si yako.
Mbona hujakaa nayo?
Ai.
ni huyo mama, ni huyo mama tu. Ni huyo mama tu daktari, si ati kulikuwa na issue. Mimi sasa sina neno. Ilikuwa tu ni huyo mama. Sasa ndio sababu nimeomba siku moja tu. Just one day.
Wanatubeba kaa watoto Jay. Jay, we have better things to do with our time. Acha shindia kitu moja on and on and on.
Kwani tunashinda kitu moja? Huyu si mtoto, hebu mwangalie, huyu ni baba mzee, mtu mkubwa amekomaa. Meaning he knows what he's doing.
Daktari, kile naomba juu kwanza anatuharibia wakati. Mi naomba tu deal naye. Wacha daktari sasa deal naye because huyu si mtu wa kuongea naye.
Unajua lazima ningemleta hapa tusikize kutoka kwa upande wake. Na nilikuwa natarajia kuwa hii mambo hata mungekuwa mshamaliza. Kumbe amewaletea hadithi.
Alileta story.
J, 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 J. Nisaidie hapa.
Anatuambia siku mbili, sasa ametuambia siku moja. Unajua hiyo ni kutuzungusha.
J, unajua wewe ndio unaweza nisaidia hapa. Mimi nataka tu nisikie msimamo ya Mike. Mike msimamo yake ni gani? Sababu hizi vitu zote Mike anajua mali tumetoana. Na hizi vitu zote anajua. Sasa hii ameshikana na Celestine. Na yeye mwenyewe sasa saa hii juzi nilimwambia tukutane na yeye kando tuongee. Mike hataki kuongea.
Tuongee nini?
Sasa saa hizi What is my portion?
Mlikuwa mnaenda kuongelelea nini?
No. What is oh, no, no. What is my portion, Mike? Wachana na huyu. Mimi sina maneno na huyu.
Hakuna mahali tulikuwa tuongee na wewe.
So wewe Mike hata ni kama uko involved.
Hakuna mahali tulikuwa tuongee na wewe. Mimi ni title ulikuwa ulete. Usianze mambo yako hapa ya
Hapana, tufanye hivi basi.
Ushasikia ashaanza kuuliza maneno ya portion.
Tufanye hivi
Wewe unataka portion, portion kwa nini?
Portion gani? Mimi niko na portion yako.
Portion gani?
Ah, wewe acha kutubeba.
Tufanye hivi ni short, Mike.
Portion gani?
Tufanye hivi Mike. Wacha tufanye hivi. Bila kupoteza wakati. Hakuna kitu ninarudisha.
Wewe anasema nini?
Siwezi. Hakuna kitu
Atarudishi nini Jay?
Hebu relax, relax. Daktari ako hapa.
Siongei na wewe, siongei na wewe, naongea na huyu.
Celestine.
Bro, Hauleti.
Mike. Siwezi ishi pale kwa kichaka. Naishi pale, wewe umeenda sasa kurandaranda na wanawake, unatumiwa pesa mbeleni ulisema unatumiwa pesa na wazungu, unakula. Unatumiwa pesa na wazungu, unakula. Mimi niko pale kwa kichaka.
Sasa bro, Umesema uleti,
Title deed. Kwanza hata mimi kwenda kuweka hiyo kitu pale, I knew.
Umesema
Nilijua one time utakuja kuchange. Sasa sasa bibi yako amekuja.
Umesema uleti.
Sasa mumeshikana, mimi sasa nitoke bure.
Umesema uleti. Umesema uleti.
Mimi sasa sitoke.
Ah, umesema uleti.
Mike.
So, sasa
Mike.
Mike, you want to cost me?
No.
Hey, Mike.
Sasa haya. Ile ya kwanza si imeenda. Nyumba ya pale. Si sasa imeenda. Barua sasa tena Mike, sasa hapo tunauana.
Hauleti.
Sababu hata ule mtu alishanipa daktari, daktari amesema kuna kitu kidogo nilipewa. Sasa mimi niduize title deed, nibaki na deni ya ule, anichinje shingo. Wewe na bibi yako mkisikia raha, that will not happen.
Ulipewa pesa.
Over my dead body.
Unataka kusikia?
Ulipewa na hukuniambia.
No, wait.
Over my dead body.
Sawa basi.
Ulikuwa unataka kuambia ndo mgawane, si ndio?
Ile mali nafikia, mali nafikia.
Sasa kila kitu iende, kila kitu hakuna kitu, kila kitu iende.
Ulikuwa unataka kuambia mgawane, si ndio?
Mimi nibaki maskini, nyinyi mwende. I better die.
Jay, mali imefikia.
Wacha sasa mganga yako aniue.
Mali imefikia.
Bah, yeah, that's all.
Wacha niachie daktari nafasi.
Daktari.
Yes.
Unajua Odu. Odu.
Hapana, nani Jay.
Odu.
Sasa hapa siwezi tolerate.
Hata unakosa
Hapana, hapana. Assume ni hapana. Mike nyamaza. Assume it is you.
Hey.
Hiyo mali yote kila kitu mama sharudishiwa. Aya, tukuje sasa mimi. Nyinyi mlikuja pale. Pale ni mali mtu anaweza ishi.
Kwani ulikuwa mjinga ukiishi hapo?
Aya, mimi nimevumilia kuishi pale.
Na nani alikutuma uishi hapo?
Na zile dream tukiwa na huyu zile vitu tumefanya na huyu ni mingi.
Aliwatuma muishi hapo?
Finally Mike ameni desert, amerudi kushikana na bibi yake.
Naomba utulie basi. Sawa sawa.
Nimenyamaza.
Odu tulia. Unajua acha daktari hapa ashughulike. Daktari, umesikia venye
Hata kama ni kukufa nimekubali kukufa. Yeah. I would rather die poor. Huh? I would rather die saa hii kuliko kuendelea kuishi mimi nikae maskini, kila kitu Mike arudi nayo. Baada ya hiyo hakuna shida.
Sawa, daktari.
Unajua kile kitu ambacho ananishangaza nacho, amesahau
Kwani nitabembeleza punda kwa mteremko how long?
Amesahau yale yaliyomkuta wakati fulani.
Mimi ni punda sana.
Na alafu bado anadanganya kuwa kuna pesa amepewa.
Muniue. Hapana, kill me.
Hakuna pesa ambayo amepewa.
Muniue.
Alikuwa nda atapewa, lakini hakuna pesa ambayo amepewa. Ndio maana nimesema
Mungekuwa na utu, mungekuwa na utu hata nyinyi.
ungekuwa na huyo mtu leo.
Mungekuwa na utu daktari.
Sasa anajaribu kutudanganya ndio kutuconvince ndio tumuelewe.
Daktari, ungekuwa na utu hata wewe.
Lakini sasa tunamuelewa, mbona tumuelewa kwa na vitu ambazo amefanya si za si, si za ambazo zina make sense.
Kuweni na utu. Mike, now you are not behaving like a friend.
So nani Odu?
Naomba. Sasa siku juu. Kuweni na utu. Either ule jamaa alishanipea kitu kidogo. Ule jamaa
Wewe unashinda umesema umepewa kitu kidogo.
Ule jamaa alishanipea kitu.
Sikiza tu acha tusikize Odu.
Tusaidiane hapa, tusaidiane hapa. Wewe pia vitu zako zingine zimerudishiwa. Mimi pia ile maisha yote nimeishi pale nikichunga pale sikuwa nalipwa kitu. Sasa ile kitu kidogo yenye yule jamaa alishanipea pia sasa tena mimi nibaki na deni ule jamaa ni uwe. Sawa sawa. Sasa munitafutie ka kitu mimi pia nibaki nayo.
Alafu nyinyi pia mchukue nini?
Na sasa badala ya kukwamilila title deed
That's all.
Sawa basi.
useme unataka kitu hey, Jay.
Odo.
Odo, sikiza daktari na
Odo, hiyo na mambo yenu na Mike, hiyo mtajua venye mtamaliza.
Daktari tusaidie sisi wote.
Sasa ile mambo ambayo imenileta hapa, nilikuwa nataka kuja kushuhudia title deed ukileta, lakini sasa kwa vile umeleta ukora mingi,
Saidia nani? Ikileta.
Wewe mwenyewe umeona kuna deni nyingine nilipewa fulani, ni mahali fulani. Si hata umesema hapa, sikuwa nimekuambia.
hakuna deni, hakuna deni,
Hakuna daktari mwenyewe anasema
How do you go about that?
hakuna deni,
hakuna deni. Wewe umekazana ulikuwa umepewa do ya nini?
hakuna pesa ambayo amepewa.
Na
Huyo mtu alikuwa amekuja
Ukora yako nilikwambie bana.
mimi hiyo kuchunga hiyo shamba, kuchunga hiyo title deed, title deed iko.
kuangalia.
Kuchunga hiyo title deed, kuchunga shamba. What is my portion? Sio ndio swali yangu.
Hiyo
Portion gani?
Sio mwende
ni mambo yenu.
Mimi nilikuwa nalipwa.
muulizane na yeye. Me I want to hey.
Mimi nilikuwa nalipwa. Odu, mimi nilikuwa nalipwa. Mimi silikuwa nalipwa.
Sawa, tulia.
Ah.
Daktari, unajua wewe ndio unaamua.
Unajua sasa mi niko na mambo mingi sana inaningoja. Na Odo ameleta ujanja mingi kwa hii mambo na kusema kuwa anataka portion yake, na hiyo mambo walikuwa wamepanga wakiwa na Mike.
Hakuna ujanja hapo, ni ukweli nimesema. Ukweli ni ukweli, ukweli si ujanja. Na huyu
Sasa
Sasa umeanza kuongea mzuri.
hiyo mambo mtaenda muongee mkiwa kivyenu.
Umeanza kuongea mzuri sasa daktari.
Kile kitu ambacho mimi nahitaji ni utuambie kama utaleta hiyo title deed, maana uko nayo, uko nayo, si ati iko kwa mikono mingine.
Siwezi leta mkono mtupu. Kuleta mkono mtupu hiyo ndio hakuna daktari.
Huwezi leta.
Oi bro.
Ah, mkono mtupu siwezi leta. If I'm given something naileta. Nilikuambia ijapotea, it is there. Yes, I'm also unaangalia tu upande yangu pia.
Okay, Mike unajaribu kusema nini?
Oi Odu. Fanya hivi. Hiyo title si sitakam.
Nikipata kitu mimi napela mimi
Sasa hiyo kitu unataka itoke wapi?
Oi. Odu.
Mtoto wangu Celestine, mi nadhani nikiendelea kusikiza hii mambo ya Odo nitakuwa naharibu muda wangu bure.
Sawa.
Hata mi nasikia nika tunaharibu muda.
Kile kitu ambacho nitakuomba ni uniambie maana
unajua nyinyi pia kuelewa kwenu ni ngumu.
adabu ya kwanza ni kama hakuisikia.
Sababu sijasema title deed haiko daktari.
Uniambie adabu gani ndaenda alete hiyo title deed, maana anatudanganya.
Title deed is there. Kwa nini pande yenu ndio mnaangalia, pande yangu nyinyi muangalie?
Ameona ni kama sasa niko kwa umri moja na yeye.
Yeye wacha.
Sasa ingekuwa ni vizuri angetuambia kama ataleta saa hii ama iko.
Kama ali.
Sasa kwa hivyo kwa vile anatuzungusha zungusha, sijui unataka apate adabu gani, maana amesahau ile adabu alipata ule wakati mwingine.
Hakuna kuzungusha. Hakuna kuzungusha. Ukweli tu ndio hamtaki.
Kabla tujue adabu anataka, wacha nimuulize kwa mara ya mwisho.
Ukweli tu ndio hamtaki kusikia. Ukweli tu ndio hamtaki kusikia.
Odu, mimi sitaki kujua kama unataka half of whatever you, I don't know what you want and I don't even care.
Jina yangu. Ah, nauliza portion yangu.
No, whatever I'm asking you about right now, are you willing to give me back that document? Ama haunipati?
Nikipata portion yangu.
Portion mimi sikupati, sijui nani anakupea.
Kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani?
Daktari amekataa, amesema yeye haleti until apewe portion.
Mike siwe ni wewe naongea.
Mimi sina any amount of money to buy back my title
Mike.
Bro.
deed. Let's do what we do best.
Sawa.
Sasa ungependa apate adabu gani ndio aweze kutuleta hiyo title deed? Maana mambo ni mengi inafaa tushughulikie.
Wacha ningetaka akuwe paralyzed, lakini joezi, wacha tu ajikune.
Anaweza, lakini sasa ni vile wewe unataka afanye kitu gani?
Namhurumia.
Kujikuna makucha ni zangu. Si ati nini, makucha ni zangu.
So unataka ajikune.
Haya.
Sihitaji ya mtu.
Sawa.
Makucha ni zangu daktari.
Nataka ajikune.
Bro umesahau.
So hata ukijikuna utaleta.
Hata nikijikuna.
Bro umesahau. Sawa.
Hey.
Sasa kujikuna taleta title deed. Nyinyi pia mnanichekesaka saa ingine.
Sawa.
Sasa
Sometimes you make me laugh.
badala ya kuharibu muda mwingi sana, nakupa amri, nakupa command, utamguza tu ajikune mpaka atuambie kama ataenda kuleta hiyo title deed, maana ako nayo, si ati iko mbali.
Mfanye nini, mfanye nini hakuna. Kucha si kitu ya kununua. Makucha si kitu ya kununua, daktari. That is simple.
Odu, Odu unaniletea title deed.
Hata ungesema hata ningeanza kujikuna kwangu.
Ama upeane.
Wewe madamu usikii maneno. Hey. Hey.
Si ulikuwa unasema makucha si ya kununua.
Niko pia.
Si ndio? Ni free.
Free kwa nini?
Sikia aje?
Hata angetoa longi ujikune hadi.
Daktari, kazi yako ni safi sana.
Yeah.
Unajua watu kama hawa, ile kiburi ambayo wako nayo
Kai.
inabidi wamefanyia kitu kama hivi, maana ile kiburi ambayo alikuwa anatuonyesha hapa, hiyo kiburi ndio sipendi, Na ile ukorofi kutudanganya mara hiyo ndo kitu ambayo imenikasirisha sana. Alikuwa nayo na alikuwa ameitikia kuleta, lakini alikuwa anataka kusubaisha ili aende kuuza hiyo shamba.
Hapana, haikuwa hivi mama.
Alikuwa naye na alikuwa alete, lakini sasa kuna customer alikuwa ametokea. Sasa akakuwa convinced, akaona atabaki bure.
Hapana, haikuwa hivi Mike.
Ndio maana amekuwa akilazimisha sana ati mambo ya portion. Atajikuna kweli kweli.
Unafeel aje?
Hapana, haikuwa hivi na nijai. Hapana, si kama itakuwa hivi.
Haikuwa hivyo. Sasa si ulisema utarudisha?
Ah? Hiyo. Taenda kuangalia.
Unaangalia ama utarudisha?
Hapa na nitaleta.
Unafeel aje?
Ah? Nitaendea. Nitaendea.
Tutaendea?
Nitaendea.
Uko sure?
Nitaendea huyu mama yako tu.
Daktari.
Unajua shida yake ni kwamba yeye anapenda vitu za haramu.
Hapana, si hivyo daktari.
Na alikuwa analazimisha apewe portion kwa vitu ambazo si zake.
Si Si hivyo.
Na alikuwa pia amesahau yale mambo ambayo alikuwa aliyakuta ule wakati. Ile wakati alijifanya kichaa.
Si hivyo daktari, nimekubali. Huyu mama ako tu kwa nyumba.
Sasa
Ako tu kwa nyumba.
Ati yako kwa nyumba?
Ako tu kwa nyumba tu.
So na basi ni tuambie ukweli. Title deed iko?
Iko kwa nyumba.
Ulikuwa umepewa pesa?
Pesa. Kidogo. Kidogo, lakini hapana, iko ati hiyo hatukuandikana. Hiyo ilikuwa tu ni ile tu ya kunini.
Ya kuni?
Hapana, ile tu.
Haikuwa ya shamba.
Haikuwa ya shamba.
Oh, so daktari haikuwa ya shamba.
Haikuwa na pesa ya shamba yenye alipewa.
Daktari amesema kule. Haikuwa ya shamba. Lakini Tuliplan hiyo kitu tuuze ndio sasa hata mimi nipate yangu.
Hakuna pesa yote amepewa ya shamba.
Mike pia apate yake.
Oh.
Hadi wewe Mike ulikuwa kwa hii.
So mlikuwa mmeplan?
Pia wewe Mike ulikuwa umepanga
Okay, hii last time yenye ulienda mlikuwa mmeagree na Mike?
Hii ya kwa last.
Hii yenye ulitumwa uende, mlikuwa mmeagree na Mike?
Last ilikuwa tuongee na Mike na hakukuja.
Oh, hakukuja?
Hakukuja, hakukama.
Mike hajachoka kuniangaisha. Mike bado anaendelea kupiga madili na Odu.
Mwambie ODUU amesema aje.
Mike, hey Mike. Ai.
Sasa daktari, kazi yako hapa ni safi sana.
Unajua sasa anadhani alikuwa amedhani tumekuja kufanya mzaha.
Wewe Mike bado hutaki kuachana na stori za
Anadhani labda nimebadilika. Mimi ni yule tu, sura yangu ni ile tu moja.
Vitu zangu zirudi, wewe bado unaendelea kutengeneza kupotea zikipotea.
Wow, kazi mzuri sana. Sasa angalia kiburi tena. Unajua Angalia
Acha kuniangalia hivyo mimi. I'm not even.
Unajua mimi si kwangi mtu wa kufanya mambo yangu kimzaha. Mtu akiwa na shida kama hii ya Celestine, mimi huwa namshughulikia. Kuna watu wamedhulumiwa huko nje mara watoto sijui wamesukumiwa vitu fulani nini nini. Watu wote mimi wanashughulikia. Nakuanga tayari sana.
Celestine, unaona aje?
Mi kwanza amenishtua ati walikuwa wamepanga wauze shamba wagawane pesa na Mike. What do you mean Mike halan lesson yake bado je?
Lakini unajua ODUU amesema ati alikuwa wamtafute waongee lakini hawakuongea.
Mike hakukuja.
Hakukuja.
Mike hakukuja, alipiga hakukuja. Nilimwambia nataka kuongea na yeye.
Celestine, si aende tu.
Aende tu aniletee. Me I'm like done done. I'm really tired with all this.
Unataka aende akijikuna ama
Aende akijikuna ai huwa akimbie akijikuna. Ingewezekana hata sijui angeenda uchi lakini acha akimbie akiniletea. They've made me go through a lot.
Unataka avae nguo ama
Avae nguo ama-
Hapana, aende aniletee title deed, hizo nguo zibaki hapo.
Sawa, wewe ndio utamwamuru maana nilikupa nguvu zangu.
Asante daktari. Bila kuvaa nguo, kimbia uniletee title deed sahi. Hapa.
Asante. Asante.
Daktari, kazi yako safi sana.
Unajua sasa nilikuwa nimeongea na msichana Celestine na nilikuwa nimemwahidi kuwa lazima mali yake yote ingerudi. Ndio maana nimempigania. Na najua hata atakaporudi kazini atarudi akiwa na furaha. Hizi siku chache ambazo amebakisha ataweza kupatana na watoto wake, angalau awapeleke out. Najua hajapata muda wote hata wa kuwapeleka out. Angalau waende wafurahi kama mzazi, mama mzazi. Na tulianza pamoja, naona tutamaliza pamoja. Nashukuru.
Asante sana daktari. So tumungoje.
Tumungoje tu. Si amesema kwamba iko kwa nyumba. Ataleta.
So hata kama mtu ako mbali unaweza msaidia, si ndio?
Hata kama mtu ako mbali mimi akinipigia tu simu mimi namsaidia. Bora nieleze shida yake. Mimi nitajua venye nitamsaidia.
Nashukuru sana daktari, wacha tumungoje.
Kwa huko hata akiwa ng'ambo akinipigia simu, daktari, niko na shida fulani, kuna hiki na hiki nataka unisaidie. Mimi nitafanya kazi hata akiwa huko.
Asante sana.